Imetengenezwa vizuri, ili sasa mahali tunahitaji kuwateua machifu tuwateue, mahali tunahitaji kuwateua ma assistant chief tuwateue, lakini hiyo isiwe ni kisingizio kwamba eti sasa sisi tuanze kupigana hapa kwa sababu ya maneno ya mipaka. Ninawaomba viongozi wa siasa, tafadhali tusianze kugonganisha wananchi wetu hapa tukisingizia maneno ya mipaka. Na ninawahakikishia wananchi, kwa sababu sisi kama serikali tunajua nyinyi wananchi wetu, nyinyi wazee na akina mama hapa, hamna shida kati yenu, mumeishi pamoja kwa amani, hakuna shida yoyote. Haya maneno ya ugomvi wakati mwingine yanaletwa na matakwa ya wanasiasa binafsi na mipango mingine ambayo sisi hatuwezi kukubali. Kwa hivyo tukubaliane hivi, sisi ni watumishi wa serikali, nyinyi wananchi mnatulipa mshahara kila mwezi tuwafanyie kazi, na kazi tutaifanya. Yeyote ambaye ataendelea kufuruga amani hapa na kusumbua wananchi na mambo mengine, ninakuhakikishia hivi, bila kujali chama chako, cheo chako, dini yako na mambo yako yale wewe mwenyewe unafikiri ni muhimu, tutakushika na utaadhibiwa. Tumekubaliana. Ninawaomba tafadhali wananchi, tuwache viongozi, tuwache wananchi wetu waishi kwa amani. Tuwache hii mambo ya mfurugano hapa, mzozo wa kisiasa, mipaka na mambo kama hayo. Mipaka ni kazi yetu sisi, tunashughulikia, na kama kuna jambo lolote kuhusu mipaka tutaongea sisi wenyewe. Na kuna viongozi hapa, asubuhi nimekutana na viongozi wa kidini hapa, nimekutana na viongozi mashinani hapa, MCAs. Wajir ina viongozi wa kutosha na wazee wa kutosha kutatua matatizo yetu. Tafadhali tusikubali wananchi wetu kudhulumiwa kwa sababu ya maneno madogo madogo kama hii mambo ya mipaka. Hii tutatatua, hakuna shida. Jambo la pili, tumekuwa na visa hapa mbalimbali, watoto wetu wasichana kubakwa ama kunajisiwa. Nilisema asubuhi hivi, tafadhali tuelewane hapa, tuwache watoto wetu wasome shule na wakue. We must let our children grow up, both the boys and girls. Na mambo haya ya ubakaji, mnajua ni uvunjaji wa sheria. Rape is a crime in this country. Sio mambo ya kuzungumziwa hapa kijamii kusema eti mtoto amekuwa raped hapa, hebu tafuta wazee tuzungumze. Hakuna maneno ya kuzungumza. Hilo jambo likitendeka, mhalifu atafutwe mahali yako, tumupeleke mahakamani, aadhibiwe kisheria. Na wale assistant chiefs na chiefs na viongozi wetu wa serikali ambao watakubali mambo kama hayo, eti watoto wetu wanadhulumiwa, alafu mnaenda kukutana usiku kuongea, tutakuadhibu hata wewe, hata kazi tutakufukuza. Hiyo sio maneno ya kuzungumza usiku eti kunegotiate pale. Tutuweke kamati ya kuzungumza. Ukipata mbakaji mshike, mpeleke kwa polisi. Na tuache maneno ya kusingizia mila, eti ni mila, unajua ni kimila. Hakuna mila ambayo inasema tufanye mambo ya ushenzi.